Leo tunajifunza tunaendelea kujifunza consonants. Tunajifunza consonants. Consonants tunajifunza simple consonants. Simple consonants zipo 14. Halafu wiki iliyopita nilikosea, nilisema herufi za Kikorea zipo 42 zote jumla. Hapana, nilikosea. Herufi za Kikorea zipo 40. 40 zipo 40 letters, zipo herufi 40, herufi za Kikorea. Hangul, fort Hangul, fort Hangul. Herufi za Kikorea 40, nilisema 42, nilikosea. Sasa leo tutaangalia simple consonants. Herufi za Kikorea, consonants. Consonants zipo 19. Consonants zote zipo 19. Sasa katika 19 hiyo zimekuja zikagawika. Kwa mfano hapa ndo kuna simple consonants, alafu kuna double consonants ambayo ni double consonants zipo tano. Double consonants zipo tano. Wow. God. Simple consonants zipo 14. Double consonants zipo tano. Kwa hiyo ukichukua 14 ukijumlisha na tano, ukijumlisha zote consonants unapata 19. Kwenye 19 na ukienda katika upande wa vowels kuna kitu kama vowels 21, vowels zote jumla 21. Kwa hiyo 21 na 19 napata kitu kama 40 zote kwa jumla, herufi zote za Kikorea ukijumlisha consonants and vowels zote, four letters, kitu kama hicho. Sasa leo tutajifunza ama tunajifunza jinsi ya kuandika baadhi ya herufi za Kikorea, baadhi ya herufi za Kikorea. Hizi tutajifunza leo, hizi ambazo ndo hizi hapa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hizi hapa simple consonants. Yeah. Tutajifunza jinsi ya kutamka Yani kutamka, kuzitamka herufi hizi. Vile vile jinsi ya kuandika pia. 어떻게 말해요? 어떻게 말해요? 이렇게요. Hii ni kama namba saba, seven number kwa Kiswahili na Kiingereza hii ni namba saba, seven number, lakini kwa Kikorea hii siyo namba, hii ni herufi. Herufi hii inatamkwa kama ifuatavyo. Herufi hii ni G. Herufi hii inatamkwa kama Aha. Herufi hii inatamkwa kio, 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 kio. Ina sound kama K, kiok ina sound kama G. Yani kwa mfano hapa unaweza ukasoma giok, giok, giok ni sawa, lakini Wakorea huwa hawatamki hivyo, wanasema kiok, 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 kiok ni kama herufi K, kama G, ni kama unavyosema A. 코로나를 없어요. 코로나 없어요. 네. 기역, K au G. Kwa mfano kiok, kiok, ukichukua kiok tukaenda na katika vowels tukachukua a, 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 nachukua kiok, kiok, alafu tunachukua na a, utaisomaje? Utasema kuna K, ni kama umechukua K ukaweka A, inakuwaje katika Kiswahili? Ka, ka, yo, here, ka, ka au ga, ka, lakini mara nyingi huwa wanatumia ka, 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 yeah, ka, a, kiok, ka, ka, ka. Herufi yetu ya pili ni herufi yetu ya pili ni niun.
Niun, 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 niun. Niun ni kama herufi N. N. Kwa hiyo it's very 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 simple. 안 어려워요. Rahisi. Hii unachukua a, kwa hiyo inakuwa sawa sawa na hivi. Kwa hiyo hapa ni sawa sawa na kusema na niun ni herufi N, niun plus a, niun plus a, na, na, niun plus a, na plus a, na. Kwa mfano na kiok, kiok, kiok plus a, ka plus niun plus a. 어떻게 말해요? 어떻게 말해요? Vipi tutasema ama vipi tutasoma? Ka na, kana, kana, kana ama Ghana, kana, Ghana, kana, kana, Ghana, kana, Ghana, kana, Ghana, Ghana. Kuna nchi inaitwa Ghana, bila shaka unaijua Ghana, Ghana, Kana, yeah, Kana. Akorea anatamka kana, sisi tunasema Ghana, Kana. Yeah, ijue hii ina sound kama G, ina sound kama K pia. Okay. Hii ni 티귿, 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 티귿. Hii ni herufi D, lakini D hii pia ina sound kama T. Herufi moja ina sound mbili tofauti. Herufi moja lakini ina sound mbili tofauti lakini zenye kufanana. D T, D T. Hii ni herufi D yenyewe, natural ni D, natural D, lakini ina sound kama T, ina sound kama herufi T. Yeah. D kwa mfano Good, T good, T good, T good, D good. Lakini Wakorea hawatamki D good, T good, T good, lakini ni herufi D ila na sound kama T. T good, oh, T good, T good, T good, T good ni herufi gani? Ni D. Ambayo ni hii hapa. T T plus R itakuwa ta, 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 da, ta, ta, ta. Kwa mfano katika Kiswahili ukitaka kuandika mfano neno dada, tunatumia herufi D plus R, D plus R. Dada. Kama utataka kuandika neno dada kwa herufi za Kikorea utatumia T good, T good, T good, utaandika sawa sawa. Alhamdulillah. Ila tofauti yake nafikiri ni ndogo tu kidogo. Hii ni herufi D nilisema, ila inatamkwa kama T. Kwa mfano, Mkorea ukimwambia asema dada, hawezi kusema dada kama mimi na wewe tunavyosema dada. Hapana, hawezi kusema dada, atasema tata, tada, tata, tata, yani tata, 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 tata. Wakorea wanasema hivyo tata, tata yangu, tata yangu, tata yangu, dada yangu, dada yangu, tata yangu, oh. Tata, tata. Kwa hiyo hii ni dada. Usisahau pia kuangalia jinsi ya kuandika herufi hizi, jinsi ninavyozianza. Hizi ndo sheria za herufi za Kikorea, jinsi ya kuandika herufi za Kikorea, sheria zake. Unatakiwa uanze vipi, uanze wapi, umalizie wapi. Ndo kama hivi. Hii ni herufi ambayo inasomwa kama real, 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 real. Real ni herufi gani? Real ni herufi R, pia ni herufi L. Waswahili tunasema L, L, ila mbwembwe kidogo tunasema L, R, L. Herufi hii moja inatumika pande mbili, yaani kwenye herufi R na herufi L. Natumia herufi hii hii moja. Tutaijua zaidi kadri tunavyoendelea kujifunza zaidi mbele, tutaijua zaidi. Sawa sawa, ndio. Real, real, real ni herufi R na L, ni vile vile tu, plus real plus plus A inakuwa ra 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 ra. Halafu pia inakuwa la la la. Kwa mfano lala lala, andika tu lala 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 ndani ya Kiswahili lala lala. Real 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 real. Real. E bana, tumepata kijumba kiboksi. Hichi kiboksi ni nini? Hichi kiboksi ni herufi. Herufi hii ni herufi gani? Hichi kiboksi. Hichi kiboksi ni herufi M ambayo ni hii hapa. Mpaka hapo nadhani umeshajua, umeshaweza kuunganisha kama ni M hapa inakuwa ni nini? Sawa, inakuwa ni nini mpaka hapo. Hii inatamkwa kama miu miu mi mi um mium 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 ni herufi M. Ndio kwambia andika mium. Utaandikaje? Kama vile mtu anakutajia herufi, unamwandikia mtu message, andika K, andika A, andika K tena, andika E, inakuwa keki. Keki yaani ni kama hizi ni herufi. Ukisema mium ni kama umesema M. Ukisema kio kio ni kama umesema K ama umesema G. Oh, kama hivyo. Sasa hapa mium, andika mium, mium, andika mium, andika A, andika mium tena inakuwa M. Hapa ni sawasawa na hapa ma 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 mama mama. Safilioro mama 어머니. 괜찮아요? 감사합니다. 괜찮아요? Mama mama 어머니. 미음 미, 미, 음, 미음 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 sawasawa na herufi M. Mama. 비읍 비읍 비 B U B U B U. Lakini wa Korea herufi hii wanaitamka kama P, kama P, wanaitamka kama P. P P B B B. Hii ni herufi B, ndio vile vile tu hapa B plus A tunapata ba, ba, lakini inakuwa ni pa, pa, pa. Muda mwingine herufi hii ina sound kama P, kama P. Hapa unaweza ukasema ba, ba, pa, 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 pa. Unaweza usisikie ile sound ya ukweli ambayo inahusiana na hii herufi ni B. Ukiweka A unapata ba, lakini unaweza usisikie hiyo sound ya ba, ukasikia sound ya pa, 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 lakini ni B. Piu, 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 piu. B plus P plus A, P plus A unapata baba. Baba Swahilioro means Swahilioro means baba, baba, baba Swahilioro. 한국어로 is in Korea baba, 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 아빠, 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 like that, 아빠. Tuna herufi nyingine ambayo inatamkwa kama sio, sio, sio. Sio ni sawasawa na herufi S, ni sawasawa na herufi S, lakini haitamkwi siot. Hapa hauwezi kusoma siot, siot, siot. No, hapana. Si, sio, sio, yani kama si, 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 ina sound kama si pia ina sound kama si, lakini ni herufi S, sababu wa Korea hawawezi kutamka. Kuna baadhi ya herufi hawawezi kutamka. Kwa mfano kama hiyo hapo si, umwambie mfano, umwambie asome ama aseme neno sasa, hapati, atasema sasa, sasa, sasa ni saa 7, sasa ni saa 7, saba, saba, sasa ni saa 7, sasa ni saa 7, sasa ni saa 7, hapati. Kwa hiyo yeye kwake yeye anaitamka kama C, C, S, C. Kwa mfano kama neno sasa utaliandikaje?
Utachukua sio a, sio tena a, sasa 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 Swahili like shikan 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 shikan, yeah, shikan. Sasa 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 sasa, time. If you want to talk about time, sasa, and then you will continue. Yeah. Sio saa. Tutajifunza zaidi mbele, tutaziangazia sababu siwezi kuandika sana. Ubao wangu sio mkubwa, ni mdogo sana. Sio tunapata 펜을 없어요. 네, 그리고 돈이 없어요. 그래서 펜을 없어요. Yeah. Herufi hii inatamkwa hiyo. Herufi hii inatamkwa kama la kusema iyo, iyo. Ni vipi naweza nikaiandika? Okay. Iyung, iyung, iung, iyung, iyung, iyung. Herufi hii haina sound. Haina sound. No sound. No sound. 사운드를 없어요. Haina sound herufi hii. Oh, tutajifunza mbele zaidi. Herufi hii haina sound, lakini ni herufi ambayo inatumika na ni herufi ambayo haina maana, lakini ni herufi ambayo inatumika. Tutaangalia video itakayofuata. Asante sana. Endelea kuwa na mimi kujifunza pamoja, tutajua wote pamoja, tutajua, tutapata tunachokitaka. Hapa nina herufi hii hapa. Kama mchezo mchezo hivi. Herufi hii inatamkwa chiut, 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 chiut. Hii ni herufi J, kama herufi J, lakini herufi hii ukiisikiliza vizuri jinsi inavyotamkwa utasikia kama chi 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 chi, lakini sio chi. Hii ni G. Jiut, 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 G.
G, G hii kuna staili nyingi sana ambazo unaweza ukaiandika hii herufi. Kwa mfano, staili nyingine niliandika hivi, sawa, lakini staili nyingine ambayo unaweza ukaandika hii herufi, unaweza ukaandika kwa mfumo huu hapa, ikawa still ni J J, ndio vile vile J, uandikaji tu tofauti, yaani ni kama uje ufute hapa iwe hivi, ni sawa sawa. Kwa hiyo isije ikakuchanganya. Chiut chiut plus plus a itakuwa sawa sawa na cha, sawa sawa na cha. Ni rahisi tu. Kuna herufi nyingine ambayo ni herufi hii inatamkwa Herufi hii inatamkwa chiut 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 chiut. Hii ndo chi yenyewe. Hii ina kidoto juu, hii haina kidoto, haina kidoto, haina, haina. Hii ina kidoto ni chi chi. Hii inabidi uikazie kidogo ili kutengeneza utofauti wa hapa na hapa. Chi chi chiut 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 chiut, tofauti J C. Chiut kwa mfano plus a itakuwa cha cha cha. Hii herufi hii ndo hii ni kama hivi tu. Futa hii, acha hivyo, sawa. Ni staili tu ya uandikaji ambazo wanazitumia Korea, kwa hiyo zisikuchanganye. Oh, vile vile tuna herufi nyingine ambayo ni kama namba 7 tena, lakini sio, pia ni herufi bado. Alafu ya Herufi yetu hii inatamkwaje? Herufi yetu hii inatamkwa kama kio, kio, ki, kio, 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 kio. Kio ni herufi gani? Kio ni herufi K. Tuliona hapa tukapata herufi K, pia tukapata G. Hii sio herufi K ila ina sound kama K. Same sounds like K, from G to K. Inafanana, G inafanana na K vile vile, similar inavyotamkwa. K, kiop ni kama herufi K, lakini kuna K, K yenyewe, K yenyewe, K yenyewe. K yenyewe ni ipi? K yenyewe ni hii ambayo ina sound moja tu, haina sound nyingine ambayo yoyote, ni moja tu sound K. K. Halafu K ki, kio, kio plus A inakuwa ka, not ga, ka, ka. Sasa ili kupata utofauti kidogo wa kutoka hapa mpaka hapa, inabidi kwa mfano ukiandika hapa, hapa utatamkaje? Utatamka ka, ka. Hapa just utasema tu ka, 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 lakini hapa utasema ka, ka. Utofauti hapo umepatikana wa herufi K yenyewe na K ambayo ina sound mbili, K na G. K, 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 K. Ukiandika
Simu inaita.
Hapa tutapata neno kaka. In Swahili kaka, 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 kaka. 한국어로 kaka it's unasema like nuna, and then kaka, kaka is kaka, hyung, like that, like hyung, hyung, hyung.
Nifunue mkungu.
Tuna herufi nyingine ambayo ni kama herufi A kwetu sisi, kama A, lakini sio A kwa Wakorea. Hii ni herufi inaitwa Hii ni herufi T, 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 T. T ni herufi gani? T ni herufi T. Ni herufi T. T plus A itakuwa ta, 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 ta. Herufi yetu nyingine ni herufi hii inatamkwa kama P, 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 P. P ni herufi gani? P ni herufi P. Ni herufi P. Ni herufi P. P, lakini kumbuka kuna herufi ambayo tulishaipita tayari ambayo ina sound nayo ina sound kama P. Ina sound kama P. Herufi gani? Ama ina sound kidogo, ina sound kama ukiandika mfano P, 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 P plus A sawa sawa na pa, pa, pa. Sasa ukiangazia hapa kuna herufi lakini ina sound kama P, ina sound kama P, B, ina sound kama P, P, B, U, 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 P, U, B, U, P, U, B, U, P, U, P, U, B, U, P, U. Hii ukiweka A hapa inakuwa ba, ambayo ni hii hapa inakuwa ba, lakini inatamkwa kama pa, pa, pa. Hii inatamkwa pa, pa. Ina mkazo kidogo kuleta tofauti baina hapa, kutoka hapa na hapa mpaka hapa. Pa, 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 pa. Tumeshaipita hii. Pa. Piu. Piu. Piu ni herufi gani? Piu ni herufi P. Here. Pa. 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 Kama hivyo. Oh. Ah, watu jamaa mbona andika vizuri vizuri sifuri sifuri kama hivyo vipi? Hii sio sifuri.
Hii ni herufi pia. Hii inatamkwa ama inasomwa kama hii inasomwa kama shi, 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 shi. Hii ni sawasawa na herufi H. Ukiambiwa shi ni herufi gani? Oh, shi ni herufi H. Andika shi. Andika herufi hiyo hapa in Korean language. Tatumia hii H. Halafu yeah. Herufi gani hii? Shiut. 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 Shiut plus R. Hii ni staili nyingine tu ya uandikaji. Hii ni sawa sawa tu na hii. Sawa sawa. Sikuchanganye. Haya. Hii tulisema ni herufi H. H plus A jumlisha A inakuwa H. Ha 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 ha. Ha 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 ha.